Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mchezo wa ngao ya jamii uliokutanisha Simba dhidi ya Yanga, mambo mbalimbali yalikuwepo, lakini mambo kadha wa kadha yakiongelewa kiutofauti. Tuliweza kuona aina ya goli ambalo kwa upande wa Simba lilipata la Pape Ousmane Sakho, ambalo wengi walidhania kwamba ni offside, lakini baada ya marejeo tukaweza kuona kiuzuri kabisa kwamba haikuwa offside. Lakini pia hata aina ya mabao ambayo waliyapata Yanga hayakuwa na maneno, lakini mengi yalikuwa yanazungumzwa kwamba kwa upande wa faulu ambazo zilikuwa zinafanyika kwamba kuna zingine mwamuzi Hery Sasii alikuwa anaziacha, faulu zingine labda zilikuwa ni za kawaida. Lakini pia sehemu kubwa zaidi ambayo ilizungumziwa zaidi kwenye mchezo ni kutokana na rafu mbaya ambayo Henock Inonga alimchezea Sureboy, lakini baadaye kwa upande wa Hery Sasii aliweza kutoa kadi ya njano. Lakini pia wachambuzi wengi wa soka waliweza kuichambua kiutofauti kwamba alistahili red card kutokana na mchezo ambao haukuwa wa kiungwana, mchezo ambao alicheza Henock Inonga kwa Sureboy. Lakini pia tulimuona kwa upande wa Sureboy aliamka kwa kupaniki kutokana na namna ambavyo Henock Inonga alimchezea. Lakini pia ilikuwa si ya kwanza, tuliweza kuona pia hata kwa Fei Toto namna ambavyo alicheza Henock Inonga. Yote hayo aliyafanya kwenye mchezo mmoja, hiyo ilikuwa ni dangerous kwa wachezaji wengine kutokana na matukio hayo. Sasa je, vipi kwa upande wa shirikisho la soka hapa Tanzania TFF wameweza kujibu maneno yapi kuhusiana na tukio la Henock Inonga kwenye mchezo wa watani wa jadi? Ni kwamba kamati tayari imekaa na imeweza kuona namna ambavyo Henock Inonga aliweza kucheza kwenye mchezo ule, lakini pia baada ya kamati hiyo kukaa na kuweza kuona matukio ambayo ameyafanya Henock Inonga kwenye mchezo huo, taarifa ni kwamba iweze kukufikia kwamba tayari wameweza kujua ni namna gani ambavyo Henock Inonga aliweza kucheza kwenye mchezo huo. Kwa hiyo taarifa ni kwamba Henock Inonga kuna uwezekano mkubwa akafungiwa michezo mitatu, lakini pia akapata na faini ya shilingi 500,000 juu ya mwamuzi kushindwa kutafsiri vizuri tukio la Henock Inonga na kumpa kadi ya njano. Lakini pia TFF wana mamlaka ya kuweza kuamua jambo ambalo mwamuzi hakuweza kuliona kiusawasawa. Ya maana kwamba mpaka sasa ni kwamba Henock Inonga atafungiwa michezo mitatu, lakini pia na faini shilingi 500,000 kutokana na mchezo ambao si wa kiungwana kwenye mchezo wa watani wa jadi. Ya maana kwamba haya ni maamuzi ambayo yanatoka sasa kwenye shirikisho licha ya mwamuzi kushindwa kutoa maamuzi ambayo yalikuwa ni sahihi. Hivyo hicho ndicho ambacho kitamkuta Henock Inonga, na TFF watakwenda kutangaza siku za hivi karibuni tu kuhusiana na tukio hilo. Kama si kesho, basi tunaweza kuona kesho kutwa taarifa ikaweza kutoka juu ya kufungiwa kwa Henock Inonga kutokana na tukio ambalo alilifanya. Kwa upande wako, unadhani adhabu ambayo imetajwa ya mechi tatu na shilingi 500,000 kwa upande wa Henock Inonga anastahili, au je angepunguziwa mechi pamoja na faini ya kiasi ambacho kimetajwa? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.